Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Magharibi pamoja na Rift Valley wameunga mkono harakati za Rais William Ruto za kuongoza kampeni ya kuyashawishi mataifa ya Afrika kumpigia kura kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuteuliwa katika wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ambaye amemtania naibu Rais Rigathi Gachagua kwamba aliweka mitego bandia ya kumzuia Odinga kufika Ikulu. Wabunge hao pia wameweza kuunga matamshi ya Rais William Ruto kwamba hakuna pesa za kuweza kuwalipa madaktari na hivyo kuwataka waasi maandamano na kurejea kazini, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amejitokeza na kuunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kumkampenia kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kuchaguliwa katika wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU wenye makao yake jijini Addis Ababa, Ethiopia. Barasa amezungumza haya akiwa katika eneo bunge la Mogotio, kaunti ya Baringo.
Tafutie yeye kazi ya kuwa chairman wa AU ili aondoe hapa, badala ya kukaa hapa aenda akuwe chairman ya AU huko Addis Ababa, aenda akae huko. Sasa ile kazi ikimshinda, basi shauri yake, asikuja kusumbua sisi siku nyingine tena.
Mbunge huyo wa Kimilili amemtania naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye awali alidai ameweka mitego katika ikulu ya rais ili kumzuia kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kuzuru eneo hilo kufanya mazungumzo yatakayochochea kuwepo salamu za heri baina ya rais na kiongozi huyo wa upinzani.
Unajua tulikuwa tumeambia naibu rais Riggy G aweke mitego pale State House ndio yule mzee asionekane hapo State House. Sasa naibu rais akafanya makosa, akaweka huko mafence na mitego ya machuma ile imefanya welding.
Kadhalika, mbunge huyo wa Kimilili ameitaka serikali kuu kushughulikia swala la ukosefu wa usalama eneo la Baringo. Aidha, amedai watu wanaohangaisha wakazi eneo hilo wanafahamika na hivyo ameahidi kwamba idara ya usalama imeweka mikakati ya kukabiliana na swala hilo la utovu wa usalama.
Elewa changamoto ambaye watu ya Baringo mnapitia, na ndiyo maana population yenu hapa Mogotio iko chini kwa sababu ya wale wakora waizi wa ng'ombe wale bandit. So hii maneno ya watu kuiba ng'ombe hapa Baringo, mimi nimekuja hapa kuambia hiyo lazima itakoma.
Wabunge hao wamewataka madaktari kurejea kazini baada ya Rais William Ruto kutoa agizo kwa wahudumu hao wa afya wasitishe mgomo wao, akisema kwa sasa serikali ya Kenya Kwanza haina pesa za kuweza kuwalipa pamoja na kuajiri wauguzi watakaofanya kazi kwa mkataba.
Tuko na shida, changamoto kubwa sana mambo ya health kwa hii taifa letu ya Kenya. Madaktari wetu, mainterns wetu wameamua kwenda mgomo sababu wanataka walipwe, na pesa wanataka walipwe ni mwanafunzi mmoja mwenye ametoka shule hajamaliza kugraduate, ako internship, anataka alipwe 206,000. Jamani, kenye tumekosa kwa hii nchi yetu ni patriotism.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.